Habari yako ndugu yangu, na karibu tena kwenye channel yako ya OKOA AFYA Medical Hub. Mimi leo nataka kukusaidia kuweza kutambua dalili za tatizo la macho. Inawezekana wewe ni mmoja katika watu ambao wanateseka sana tatizo la macho. Sasa leo nataka nikuelezee baadhi ya dalili na uweze kutambua kwamba una tatizo la macho ama hauna tatizo hilo. Awali ya yote niweze kukuomba usubscribe kwenye channel hii, kucomment na kushare, kwa kuwa kusubscribe kwako kutakufanya uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazowekwa katika channel hii. Tunafahamu kwamba watu wengi sasa hivi wamekuwa na tatizo hili la macho, ikiwemo wewe ambao unasikiliza video hii, aidha leo, kesho ama jana. Kwa kuwa tatizo hili la macho kila mtu linaweza kumfika kwa wakati wake, inategemea na sababu ama kisababishi. Kwanza tuangalie sababu zipi za msingi zinazopelekea wewe uweze kupata tatizo la macho. Sababu ya kwanza, matumizi ya kemikali, hasa mafuta ya kupaka. Unapotumia mafuta ya kupaka ama kemikali ya aina yoyote usoni, ujue kabisa dawa hizo zinatengenezwa kwa mfumo wa kemikali ambazo hazijazuiwa ama kuweza kukinga zisiweze kumsababishia mtu tatizo la macho. Lakini hilo alikufanyi kwamba wewe usiweze kutumia mafuta hayo, ila unatakiwa utambue kwamba mafuta yote asili yao yanatengenezwa kwa mfumo wa kemikali. Mafuta salama yanayopaswa kupaka katika uso wako ni mafuta asilia kama vile alizeti ama nazi. Mafuta haya kama yanatengenezwa kwa ajili ya kutumika kwenye ngozi, hasa mafuta ya nazi ni mafuta salama zaidi kwa afya ya ngozi yako, lakini pia kwa afya ya macho yako. Sababu ya pili, matumizi ya moshi au kuwa karibu na moshi. Macho ni sehemu takatifu sana, ni sehemu ambayo yanahitaji kutunzwa sana, kwa maana kwamba usituruhusu ama usiruhusu macho yako kufocus sana kwenye moshi au kuwa kwenye viashiria vya moshi. Kwa kufanya hivyo, moshi huo utaweza kusababisha kemikali ambazo zitaweza kusababisha effect katika macho yako. Jambo la tatu ama sababu ya tatu, kukaa kwenye TV muda mrefu. Tutambue kwamba TV, kompyuta, simu, hizi zote zina nishati ya kuweza kusababisha effect katika mwanga wako. Kwa hiyo chochote chenye mwanga mkali kinaweza kusababisha kuwa na tatizo la macho. Kwa hiyo sasa kwako niweze kukuomba usiwe mpesi sana wa kukaa kwenye TV muda mrefu, kompyuta ama simu kuitumia kwa muda mrefu, ili kuweza kuepuka matatizo ya macho. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha maradhi ya macho ni maradhi kama vile kisukari, pressure. Hii yote inatokana na maradhi ambayo yanakwenda kuleta shida katika mishipa ya damu ambayo pia imeonekana yakisukuma damu kufika katika sehemu mbalimbali hususan kwenye macho yako. Kwa hiyo kuwa na maradhi ya kudumu yasiyoambukiza hasa pressure na kisukari yamekuwa ni kichocheo kikubwa sana cha kuweza kusababisha wewe uweze kuwa na tatizo hilo la macho. Lakini pia sababu nyingine ni matumizi ya dawa holela. Tambua kwamba dawa yoyote inayopaswa kuingia kwenye mwili wako iwe imechunguzwa na umeandikiwa na daktari husika, na usitumie dawa kwa miemko ama kwa sababu fulani alitumia akapona nawe ukatumia dawa hiyo utapona. Ukweli ni kwamba kila dawa ina matumizi yake, na si vema kutumia dawa ya macho ama pua ama masikio bila kuwa na ushauri wa kidaktari na uchunguzi wa kina. Hivyo basi, kwa kutumia madawa ambayo kiholela, kwa kushauriana mitaani ama majumbani bila kumwona daktari husika, yanaweza kusababisha matatizo ya macho na inaweza kuleta shida katika kuona ama kufifia ama upofu kabisa. Hizi ni baadhi tu chache za kuweza kukwambia kwamba unawezaje kuwa na tatizo la macho. Tumeona kwamba kutumia vipodozi hasa sehemu za uso karibia na macho ni hatari. Kukaa karibu na moshi ama perfume kali zinaweza kusababisha tatizo la macho. Tutambue maradhi sugu, hasa maradhi yasiyokuambukiza. Moja ya sababu ya ambayo macho wengi yanakufa ni maradhi hayo. Lakini pia matumizi holela ya dawa zisizofaa ama zisizoshauriwa na daktari zinaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa matatizo ya macho. Hivyo ni kuombe ndugu yangu, Uwe mwepesi kutunza macho yako na usiwe mwepesi kutumia madawa yasiyofaa. Sasa ni wakati wako kutaka kujua, je, ni dalili zipi za macho zitakuonesha kwamba wewe una tatizo hilo la macho? Usiondoke kwenye chaneli yako, fuata video inayofuata ili uweze kutambua ni dalili zipi za mtu mwenye tatizo la macho huweza kuonekana. Chao.